Yo, mambo vipi guys, mimi ni CK Papi moto kabisa. Nataka nikufahamishe kuhusiana na kinachoendelea kwenye beef la Drake pamoja na Kendrick Lamar. Sasa kitu ambacho wengi wamefurahia waandaaji maudhui huko YouTube pamoja na baadhi ya platforms kwenye blogs ni kuhusiana na Kendrick Lamar kuweza kuondoa copyrights kwa waandaaji maudhui hao YouTube pamoja na kwenye baadhi ya blogs ambazo waliachia ama waliupload ngoma ambazo waliziachia kama diss track kwa Drake. Inamaanisha zile ngoma tatu ambazo aliziachia Kendrick Lamar. Kwa wale wote waliopata bahati ya kuziupload kupitia hizo platform kama YouTube pamoja na blogs tofauti tofauti, basi wameondolewa copyright. Hichi ni kitu ambacho kinamaanisha kwamba watatengeneza pesa kupitia zile ngoma za Kendrick Lamar. Imagine, kuna hii blog inaitwa Vibes Only. Hii inaachiaga lyrics za wasanii ambao ngoma zao wanaachia lyrics ili wewe uweze kuelewa kwenye upande wa maandishi walikuwa wanamaanisha nini. Sasa huyu jamaa ameweza kuupload ngoma hizi tatu za Kendrick Lamar ambazo zina zaidi ya watazamaji milioni 8 mpaka 10 kwa mujibu wa hii page yake ya YouTube. Ina maana huyu jamaa ametengeneza pesa nyingi sana kupitia beef hili la Kendrick pamoja na Drake. Imagine, ndio maana nikakwambia kwamba kuna watu wamenufaika kupitia hili beef. Nadhani hata mimi najilaumu kwa nini sikuupload hii ngoma, ningetengeneza pesa nyingi. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo limewafurahisha waandaaji maudhui na wamefurahia hawa watu. Waendelee kufanya more beef ili tuendelee kuingiza pesa. Lakini pia kwa upande wa hasara ama question marks kwa watu wengi ni kwamba vipi hili beef litaishaje, kwa sababu faida limeweza kutupa sasa hivi, lakini mwisho wake itakuwa vipi? Je, Kendrick pamoja na Drake watapatana na haya mambo yataisha? Maana hii limekauntiwa ama limeingizwa kwenye listi ya beef kali za hip hop nchini Marekani kuwahi kutokea, kwa sababu kuna listi ya kama tano hivi, mabifu matano ambayo yalipamba moto, nikianza na beef la Jay-Z pamoja na Nas, lakini pia beef la Mariah Carey pamoja na Eminem, lakini pia beef la Tupac pamoja na B.I.G. Notorious, lakini pia beef la huyo huyo Drake pamoja na Meek Mill, lakini pia hili ni beef lingine Kendrick Lamar pamoja na Drake. So unaweza kuona kwamba beef ni kali, ni kubwa, lakini mwisho wake itakuwa vipi? Itakuwa kama Tupac na B.I.G. Notorious kwa sababu walienda up kuuana, lakini pia watu wengine wanafika mbali na kusema wanatamani ili bifu lizidi kupamba moto kwa sababu linaleta impact kwa watu wengine kwenye upande wa kuchangamsha hip hop ya Marekani, lakini pia kwenye upande wa kipato kwenye baadhi ya radios kwa sababu wamepata content ya kuweza kuongelea every day. Wewe niambie kwenye side yako, upo kwa nani? Upo kwa Drake, upo kwa Kendrick Lamar? Niambie kwenye comment section hapo chini. Mimi ni CK Papi wa moto kabisa.